Mambo vipi, karibu tena kwenye channel yangu, na leo tunaenda kujifunza kwa nini nywele zako za mbele zinakuwa zinakatika. Yaani mtu anakuwa hana nywele sehemu ya mbele, nywele zake zimekatika, nywele zake zimeisha. Kwa hiyo kaa na mimi mwanzo mpaka mwisho, tunaenda kujifunza video hii. Usisahau kulike, comment na kusubscribe, na karibu sana kwenye channel yangu. Nywele zako za mbele zimekatika au hazioti ni mitindo inayokaza nywele. Mitindo inayokaza nywele ni ipi? Wengi tumekuwa tukisuka nywele, mitindo mingi inaanzia huku. Nitaweka picha hapo. Kama unavyoona huyo dada hapo amesuka rasta, rasta zake zimeanzia huku, huku kwenye hizi nywele hizi. Na hizi nywele za huku mbele ni laini au yani ni nyepesi sana. Kwa hiyo hizi hapo unazozikata unaposuka rasta, mtindo mwingine wote uko unasuka hizi nywele za mbele huku, nywele zako ukija kufumua nywele zako zinakuwa zimekatika. Na kadri unavyoendelea kusuka kila siku mitindo hiyo ambao unakuwa unakaza nywele zako za mbele, nywele zako zote zinakatika, na mwisho wa siku ndo mtu vile anakuwa hana nywele sehemu. Kwa hiyo suluhisho la hiyo hapo, kwa nini nywele zako za mbele zinakuwa zimekatika, ni unatakiwa uepuke kusuka mitindo ambayo itakuwa inaharibu nywele zako. Yaani mitindo unaotakiwa kusuka sio mitindo ile ambayo inakaza sana nywele. Unaweza ukasuka twist kama mimi, kama hivi, zile nywele za hivi. Wengine hawajui twist ni nini. Twist ni zile nywele zinasukwa hivi, kama kwa wale ambao hatuwezi kusuka wenyewe. Hizi hapa ndo twist hizi. Kwa hiyo hizi ndo twist na haya ni mabutu. Kwa hiyo ukiwa unasuka, wewe ambao unapenda sana nywele zako na unatamani natural hair yako iwe, yani nywele yako iwe ndefu, nywele yako iwe na afya, hakikisha unasuka mitindo ambayo ni salama kwenye nywele zako. Zingatia sana nywele zako za mbele hizi huku. Zingatia sana sana ili zisije zikakatika. Hata ukienda kusuka, mwambie mtu mbele, mwambie zingatieni nywele zangu za mbele ili nywele zako zisiharibike au nywele zako zisikatike. Ukiona umeenda saluni alafu mtu anakusuka nywele zako anazikaza huku mbele, umeona ameshika malaika zako, mwambie hapana, unaniharibia nywele zangu. Kwa hiyo hiyo ndo suluhisho ya kwanza kwa nini nywele zako za mbele zinakatika. Kama unataka kufikia length au kukuza nywele yako vizuri, hakikisha nywele zako za mbele hawazigusi. Yaani usisuke mistari ile inabana mpaka mtu anabadilika. Mtu akisuka yani anakaa hivi. Epuka hizo style. Suka style nzuri, style ambazo zinasaidia ukuaji wa nywele zako na sio style ambazo zitachangia kuharibu nywele zako. Hiyo ni pointi ya kwanza, natumaini wote tumeshaelewa. Lakini kama una swali ya pili, na pointi ya pili ni kulala bila kofia. Wengi huwa tunalala hatuvai zile satin bonnet, na zile ndo kofia nzuri sana kwa ajili ya kutunza nywele. Kwa wakati unalala hakikisha unavaa kofia yako ile satin bonnet. Wengi tunazifahamu ni zile kofia za kuteleza, zimetengenezwa kwa satin, zile ni nzuri sana. Wengine wanalala wamefunga vitambaa au mitandio. Mitandio kuilala ukiamka unakuta nywele zako huku hivi zinakatika kwa sababu ule msuguano kati ya kichwa, nywele na shuka au mto unaotumia. Kwa hakikisha wakati unalala haulali bila kuvaa kitambaa. Kitambaa kiwe ni muhimu sana wakati unalala. Hakikisha unazingatia hivyo. Na pointi ya tatu ni mawigi. Wale wa mawigi ambao ukiwa unaweka wigi unakuta unatumia gundi. Ile gundi sio ni salama kwa wale ambao wakati wa kutoa unazingatia, lakini watu wengi hasa wanaovaa mawigi, wengi hawajui kutoa zile gundi wanazoweka huku. Akija kutoa gundi inatoka na nywele. Mwisho wa siku unakuta nywele zake zimeanzia hapa hivi badala ya kuanzia mbele, unakuta komwe linawaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati ameweka wigi, wakati anatoa Hajajua jinsi gani atoe ile gundi vizuri. Kwa kama unataka nywele zako hizi zisiharibike, nywele zako za mbele ziwe salama, hakikisha kama wewe ni mtumiaji wa mawigi, basi wakati wa kutoa unazingatia sana. Kwa kama unataka nywele zako zikae salama, kwa wale ambao tunatumia mawigi, zingatia sana. Yaani wakati unatoa wigi hakikisha unazingatia kabisa ili nywele zako ziwe salama na zibaki salama. Pointi nyingine ukiachana na wale wa mawigi, pointi nyingine ni wale ambao tunapaka jeli mbele. Jeli ya nywele ni nzuri, hatukatai, inafanya nywele zinakaa vizuri, hasa kama umesuka au umebana, vimalaika ukiviwekea jeli unapendeza. Lakini sasa wakati wa kutoa, wengi wetu hapo ndo tunapata shida. Mwingine ile jeli akishaiweka anakaa nayo siku 3 siku 4. Na kuna jeli ambazo ukiziweka zinakakamaa, yani zinakakamaa kwenye nywele. Ukija kutoa inakuwa unaona kama vitu vyeupe vinakuwa vimegandia kwenye nywele zako. Unaona vitu vyeupe vinakuwa vimegandia. Kwa hiyo tukumbuke jamani kuzingatia wale wa jeli. Jeli ni nzuri, lakini ukishindwa kuitumia ina madhara yake. Usikae na jeli, yani hata kama nywele umeziwekea jeli, wakati unakuja kutoa ile jeli kwenye nywele zako, usizichane zikiwa na jeli. Nywele ukichana na jeli inakuwa imekakamaa, na ikiwa imekakamaa, wakati ukija kuichana haitachanika vizuri nywele yako. Yaani utakuwa unaikatakata kwa sababu jeli imekakamaza nywele. Kwa wale tunaotumia jeli hasa kulazia nywele zetu, kuwa makini sana ili nywele yako ya mbele iwe salama. Natumaini hapo tumeelewana, lakini kama una swali unaweza ukauliza hapo chini, nitakujibu. Pointi nyingine tunaingia. Kabla ya pointi ya mwisho, kama umependa video yangu mpaka hapa, usisahau ambayo ni ya muhimu sana. Kabla ya pointi hiyo, usisahau kulike video yangu, kusubscribe hapo chini ili uweze kujiunga na familia hii ambayo tunajifunza jinsi ya kutunza nywele zetu asili kwa vitu ambavyo ni rahisi sana na vinapatikana majumbani. Natumaini kila mtu anaweza akavipata. Pointi nyingine ni nywele kavu. Kama umeona hapa nilivyokuwa nafumua nywele zangu, nilikuwa kuna kitu napaka. Kitu hicho wala sio kitu ambacho ni kigeni, kila mtu anajua kitu hicho ni maji. Napaka maji, ndio maana unaona nafumua nywele zangu sio zikiwa kavu. Nywele ikiwa kavu siku zote inakatika. Kwa wale ambao nywele zenu haziendelei ni kwa sababu nywele unaiacha kavu. Watu wanaogopa maji, wanaona wakitumia maji nywele ndo zinaharibika, lakini maji ndo kitu muhimu sana kwenye nywele yako. Hakikisha ufumui nywele ikiwa nasema ni kuhusiana na nywele kavu. Hakikisha nywele zako ukifumua unapaka maji kwanza. Kisha paka maji utakuwa unachana hivi na mkono kwanza, kama umeona nikiwa nafanya tokea mwanzo. Nafanya hivi kwa sababu kuna sehemu nywele zinakuwa zimeshikana. Kwa hiyo ninavyopitisha hivi mkono wangu unanisaidia kuondoa zile sehemu. Nikija kupitisha chana inakuwa ni rahisi. Tofauti nikianza na chana, sehemu ambayo imejikunja nikipitisha chana, kwa hiyo nitapitisha chana kwa nguvu, na nikipitisha kwa nguvu automatically nitakata nywele zangu. Kwa hiyo ndugu zanguni, zingatieni hayo mambo. Lakini pia ili ukitaka nywele zako za mbele zikae vizuri, nywele zako za mbele ukiwa unabana nywele ikae vizuri, sio nywele inakuwa imeanzia katikati ya kichwa. Ni mambo hayo machache tu ya kuzingatia, na naamini ukizingatia. Hakikisha yote umezingatia. Tumesema cha kwanza, mitindo inayokaza nywele, nitaweka video hapo hiyo mitindo. Cha pili tumesema ni kulala bila kofia. Kumbuka kulala umevaa kofia yako ya bonnet, ya satin bonnet. Ya nne tumesema ni kwa wale ambao wanavaa wigi ile gundi wakati wa kuitoa, wengine tunakosea. Lakini kitu kingine ni jeli za nywele, na kitu cha mwisho ni nywele kavu. Natumaini utakuwa umependa video yangu mpaka hapa. Usisahau kulike, comment na kusubscribe, na karibu tena katika channel yangu. Na nywele zangu nitamalizia kuzifumua na zitaendelea kuwa kama zilivyo. Asante sana kwa kuangalia na karibu tena kwenye channel yangu.